Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika Siri ya Mambo Yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada tema hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ameshaitoa kwetu, nami kama kawaida naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, naweza tu kusema kwamba namshukuru mzaliwa wa pili ambaye anaendelea kabisa kutuponya kuhusiana na uongo wa wanasayansi, uongo wa dini, uongo wa wale wote ambao waliojiita kuwa wale walio na maarifa. Lakini tunashukuru neno kwa sababu tunaondokana na huu ujinga kweli. Ili kuandaa haya mafundisho kulikuwa vita vya kutosha zaidi sana, sababu roho zilizo nyuma ambazo tunaenda kuzitoa nje katika mafundisho hazikutaka kwelikweli haya mafundisho nipate kuyatoa, kwa sababu ni karibu wiki 2 kama sijakosea, najiandaa kabisa kila mara ili kwamba video hii nitengeneze, lakini yani kuna vita ambavyo kwa kweli ni vikali tu kama kawaida. Lakini nashukuru neno kwa sababu mimi huyu hapa na kipindi hicho hicho. Tutaongelea siku ya leo tema ambayo itawagusa na inawagusa walio wengi, yani karibu watu wote kabisa katika dunia hii, maana tutazungumzia kuhusiana na reptilia ziko miongoni mwetu, aidha reptilia wako miongoni mwetu. Inategemea na namna gani kila mmoja atakavyoongea, aidha atakavyoona kuhusiana na hilo jambo. Unajua kwamba watu walio wengi katika dunia hii watazungumzia kuhusiana na reptilia, kwamba watasema kuna baadhi ya wanasiasa ambao wengi wao wanawaita kwamba ni mareptilia, wanasema marais kadhaa, lakini pia wanasema kuna hao watakaoitwa mapapa, kwamba kuna baadhi yao ambao ni mareptilia waliohusishwa na hayo mambo ya ureptilia, jinsi wanavyoongea kila wakati. Lakini pia hata wanaotengeneza filamu watatengeneza filamu ambazo zitahusiana na mambo ya reptilia na mareptilia. Kwa mujibu wao wanasema kwamba ni wanadamu, aidha kwa mujibu wengine ni watu walio katika hali hii inaonekana, lakini unaweza ukawatambua namna gani? Kwa mujibu gisi wanavyosema kwamba ni watu ambao hata anaweza kuwa mwanamke aidha mwanaume ambaye ana ushawishi mkubwa katika jamii, anaweza kuwa star, anaweza kuwa kama gisi nilivyosema kuhusiana na mwanasiasa ama mwingine. Sasa wao wanasema alama ili kumuona, kumjua vizuri reptilia ni nani, ni pale ambapo kuna mara unaweza ukashika foto, picha huyo mtu, alafu sasa wana zoom hata kwenye macho, alafu wanasema mnaona haya macho, haya macho kabisa, haya ni macho ya reptilia. Kwa hiyo watahusisha baadhi ya watu kusema kwamba wao ni reptilia. Kwa hiyo wataogopa, watu wataingia katika uoga wa kutisha zaidi sana. Kwa hiyo hiyo zana ipo, hayo mambo yanaongelewa kila mara, na watajaribu pia kuonyesha aina mbalimbali za watu ambao watatengeneza, watatumia aina fulani za ishara kwenye mikono, mambo kama hayo. Pia watasema kwamba hao wote ni reptilia kwa namna ambao wanaweza wakasema. Wakati mwingine ambao uliopita, kwa wale wanaofahamu huyo aliyekuwa rais wa Marekani katika kipindi fulani ambaye anaitwa kwa jina la Barack Obama, wengine walisema kwamba yeye alikuwa reptilia pia. Sasa swali la kujiuliza ni hili: ikiwa reptilia kwa mujibu wao wako duniani, ni wakati gani hao reptilia waliingia duniani na ni nani hasa reptilia? Kwa sababu ikiwa wanasema kwamba reptilia, ina maana kwamba huku nje kwa mujibu wao, yaani utaona kwamba ana ngozi ya mwanadamu, ana ngozi ya mtu, lakini ndani sivyo alivyo, kwamba labda ni mnyama hasa ni kitu kingine. Kwa mujibu wao wanaweza ukafika kuongea kwamba hata ni demon, lakini ambayo inachukua umbo ambayo unaweza ukagusa, ambayo unaweza ukaona na hivyo. Kuna nadharia nyingine ambayo inapenda kusema kwamba huyu watakaita Mungu Yehova Elohim Shaddai Yehova, kabla ya kuumba Adamu na Eva, na hii ni nadharia ya baadhi ya hao wanaojiita wachungaji. Wao wanasema kwamba eti Mungu aliumba aina nyingine ya viumbe. Aha, watasema kwamba katika lugha nyingine wanasema humanoid, yaani ni aina ya reptilia ambao wenye miili ya watu, aidha miili ya wanadamu, lakini vichwa wanasema kwamba ni vichwa vya nyoka.
na kwamba ni miongoni wa viumbe hivyo ambapo kuna kiumbe kimoja ambacho kilikuja kikaja kumdanganya huyu Eva. Yes, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo hiyo ni nadharia nyingine ya baadhi ya wachungaji ambao wanasema hivi, na kuna toleo zingine katika Mesopotamia ya kale kuhusiana na yule ambao wataita kwa jina la Gilgamesh, kwamba watu walikuwa wanafanya fujo sana, na hivyo kundi kubwa la Anunnaki ikaamua kwamba dunia iangamizwe, yani kuangamizwa kwa watu wote duniani. Kwa hiyo mambo kama hayo ambayo mnaweza mkasoma. Kwa hiyo kila mmoja anaongea kile ambacho yeye anafikiri kuwa ukweli. Kwa hiyo ndio maana yote ambayo nimeanza kuongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tutaingia katika ujumbe wetu maalum, mwende kujua kweli, je, kama jinsi tunavyosema reptili hao mareptilia wapo aiza hapana, wapo miongoni mwetu aiza namna gani? Na tunapoongelea kuhusiana na hao ambao mtawahita kwamba ni reptilia, ni akina nani hasa? Je, ni hao ambao watu wanaongea kila mara? Mafundisho yetu yatakuwa na vipengele mbalimbali, lakini kipengele cha kwanza kitahusu mababu wa reptilia. Yaani tutaenda kuonyesha ni wapi ambapo reptilia walitokea, na ikiwa mnapenda kujua ni kweli duniani tunao reptilia. Sikilizeni kwa makini, duniani tunao reptilia. Je, hao reptilia unaweza kuwaona? Aiza hapana. Unaweza ukawagusa? Ndiyo, aiza hapana. Hayo yote ni ndani ya mafundisho, lakini jueni na tambueni kwamba kwa kweli reptilia tunao katika hali inayoonekana. Sasa kipengele cha kwanza tutaenda sasa kuwaonyesha chimbuko la reptilia, yaani tutaenda kuonyesha mababu wa reptilia wenyewe walikuwa ni akina nani. Ndio maana hichi ni kipengele cha kwanza. Tunaingia katika kitabu, yani tutaingia katika vitabu viwili kwa siku ya leo. Tutaingia katika kitabu cha malaika walioanguka, tutagusia, lakini pia tutaingia katika Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu, yani kanuni court iliyofichuliwa ya kitabu halisi, Biblia halisi ambayo ni Biblia Kalata Mbaya. Tutaingia katika kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 173 hadi 177 ili kwenda kuonyesha kwanza, yani mababu wa reptilia, hao reptilia ambayo tunaongelea. Maana muelewe vizuri, kuna aina mbalimbali za reptilia ambayo tunapenda kusema, kwa sababu kuna reptilia ambayo watu wanajua tu wanyama wanaotambaa, lakini sio kwa namna hiyo ambayo sisi tunaanza kuonyesha hizo reptilia ambayo tunaongelea. Sikilizeni kwa makini. Kitabu hicho kinaweza kusema kwamba Ebotedi 1:173 hadi 177 inasema udhihirisho wa mapenzi ya Tete baadaye uliunda wanyama wote wa nchi kavu. Kuna mabano. Kiumbe wa kwanza wa nchi kavu aliyeundwa kutoka ardhini baada ya viumbe vya baharini na virukavyo alikuwa nyoka mkubwa dragoni wa nchi kavu, ambaye baada ya kubadilika kwake kwa hiari alishawishi muto. Tunafunga mabano kulingana na aina zao, jamii, cheo na ukubwa. Kwa hiyo hapa kwanza tunaanza kuona kwanza namna gani viumbe vilivyoanza namna gani vilianza kuumbwa. Yaani tunaona hapa kwamba kuna wanyama ambao ni wa nchi kavu, lakini wanyama wa nchi kavu hapa haijaonyesha kwamba wao ndio wanyama wa kwanza kuumbwa. Hapana. Katika utaratibu wa uumbaji, wanyama wa nchi kavu wanakuja pa nafasi ya tatu, kwa sababu kulikuwepo kwanza uumbaji ulitendeka kwanza ndani ya bahari, ambapo tutaona wale wanyama wakubwa sana wa baharini, lakini baada ya hapo uumbaji ukaendelea kuhusiana na angani, yani wanyama wanaoruka angani, na baadaye sasa ndipo kukafanyika uumbaji katika nchi kavu hii ambayo tunaweza tukagusa sasa udongo. Na hao wote mwelewe kwamba ni uumbaji ambao ulitendeka, lakini huyu nyoka ambaye anaongelewa hapa aliyekuja kumshawishi Muto, mwanamke mweusi wa kwanza, huyu nyoka alikuwa na jina lake na tutaenda kuliona jina lake, lakini ni yeye ambaye ni kati, yani ni wa kwanza kuumbwa kati ya wanyama wote wa nchi kavu. Nasema wa nchi kavu, wa udongo, wa ardhini, hapana wa baharini, hapana wa angani, wanaoruka angani. Hilo mnielewe vizuri.
Alafu sasa tunaendelea kusoma, nyoka hii kubwa dragon inajulikana kwa jina la Njom. Kwa hiyo hiyo nyoka ambayo ni Njom ndio hiyo ambayo watachukua wanabibilia wataenda kuiweka ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, ambayo wataita kuhusiana na nyoka wa Mwanzo ambaye kwa mujibu wao aliyemdanganya Eva aiza Hawa, jinsi wanavyoongea. Lakini huyu nyoka jina lake ni Njom. Njom maana yake ni sababu, yeye ndio sababu ya anguko, ingawa tunajua kwamba nyuma kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yalitendeka na tunajua ni nini ambacho kilitendeka ili kwamba apate kuingia na kukubali, kwa sababu shetani mlima bobe yeye aliona mlango kupitia yeye Njom. Njom wakati alipoona wanyama wengine wa baharini walio na nguvu ya hali ya juu kuliko hata yeye, alitamani kuwa kama wao, aidha kuwazidi hata. Na kulingana na namna hiyo ya kutamani ilifanya kwamba mlango ukafunguka hadi shetani mlima bobe akaona mlango huo akaingia, kwa sababu bila mlango huo shetani asingeweza kuingia duniani. Hilo mlielewe vizuri, kwa sababu wanaosema kwamba shetani alianguka duniani wanajidanganya, ufunuo yenu inawadanganya, kwa sababu wakati shetani alipoanguka dunia ilikuwa bado haijaumbwa. Hilo mlielewe vizuri. Sasa kwa hiyo atakuja shetani mlima bobea, atafanya mazungumzo, atamwanzisha huyo Njom na kumwambia namna gani atakavyo, akampatia ahadi za kutosha sana. Hatuwezi tukaendea huko kwa sababu ni mambo ni mengi, tuwezi tukakota sana, lakini mwishowe akakubali. Na hapo ndipo mtaona utofauti kati ya uhalisia na kile ambacho watu wanafikiri kwamba labda ni ukweli, kwa sababu mnapoangalia ndani ya Biblia za kisasa imesemekana kwamba Mungu aliwapatia Adamu na Eva mamlaka juu ya wanyama. Hilo ndio limeandikwa. Sasa kitendo cha mnyama tena kuja kumdanganya mwanamke, ina maana kwamba mwanamke huyu anafanya nini? Anachukua mamlaka juu, yani nyoka huyu anachukua mamlaka juu ya nani? Juu ya huyu mwanamke. Na ikiwa ni Mungu ndiye aliyewapatia mamlaka, inakuwa namna gani nyoka tena anakuja kuchukua mamlaka? Kwa sababu kitendo cha kumdanganya mtu ina maana kwamba umechukua mamlaka juu yake. Hilo mlielewe vizuri. Ila katika ukweli ni kwamba huyo nyoka hakuja yeye peke yake, kwa sababu ingelikuwa kwamba labda ni nyoka peke yake isingewezekana yeye kumdanganya mto, lakini kwa sababu shetani aliingia ndani, na hapo mto hakujua kabisa kama kunaweza kukawa kiumbe kingine chochote kile ndani, maana walikuwa na mawasiliano ambayo ni mazuri tu kati yake yeye mto na Njom, lakini pia pamoja na wanyama wengine wote waliokuwa katika Edeni. Hilo mlielewe vizuri pia. Kwa hiyo aliitwa Njom. Inasema kwamba ilikuwa yani huyo mnyama ambaye ni Njom alikuwa na miguu minne kabla ya mwelekeo wake wa kuinama. Kwa hiyo huyo Njom alikuwa na miguu, alikuwa anatembea kabisa na miguu yake na sio nyoka, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba ni nyoka alikuja kumdanganya mwanamke. Sawa, ni vizuri kuongea nyoka amemdanganya, sawa sawa, lakini huyo nyoka ni aina gani ya nyoka? Kwa sababu kuna nyoka ambao wako katika aina mbalimbali. Kuna kina kobra, kuna wachatu, kuna wengine wa mamba, kuna wengine black mamba gisi wanavyoitwa. Kuna aina nyingi sana za nyoka. Sasa huyo nyoka aliyekuja kumdanganya huyu mwanamke wenu ambaye ataitwa Eva, ilikuwa aina gani ya nyoka? Alikuwa kobra? Alikuwa namna gani? Aidha nyoka huo wa kijani, aidha alikuwa nyoka wa aina gani? Hilo hawawezi wakawaelezea, lakini sisi hapa tunawaambia kwamba Njomo mwenyewe ambaye maana yake ni sababu, yeye alikuwa ni nyoka, yani joka kubwa kabisa, dragon wa nchi kavu, na yeye ndio alikuwa wa kwanza kuumbwa kati miongoni mwa wanyama ambao ni wa nchi kavu. Alafu sasa historia watawaambia kabla ya anguko, aina zote za kutambaa, yani reptilia, zilizodhihirishwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Titeh zilikuwa na miguu. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba hao wote waliokuwa wakitambaa wote waliumbwa wakiwa na miguu kabisa. Sasa utofauti umetokana na nini? Kwamba leo tunaona wengine ambao wanatambaa wakiburuta kabisa kwenye tumbo. Ni kwa sababu inasemekana hapa, tunaendelea kusoma kwamba Njom, kuna mabano, nyoka hii kubwa dragon, tunafunga mabano, alikuwa mkubwa na mwenye nguvu zaidi na pia aliyeangaziwa, kuna mabano Illuminati, tunafunga mabano, zaidi ya dragoni nyoka za duniani na kati ya viumbe vyote vilivyo hai vya ardhini na angani, kuna mabano ndege wengine waliodhihirishwa baada yake, tunafunga mabano, wa globu ambao Tete kwa udhihirisho wa mapenzi yake alikuwa ameifanya, tunafungua mabano, isipokuwa wanyama wakubwa wa baharini pamoja na mimi moto na mama yenu Muto, maana ni moto anayeelezea hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba tayari yeye ambaye ni Njom Aliumbwa, alikuwa Illuminati kweli kweli, alikuwa ameangazwa. Kwa hiyo Illuminati kwa namna wanavyotumia huu msemo wa Illuminati, nao wanachukua kwamba huu Illuminati ni mambo yao ambao, lakini Illuminati katika maana yake halisi ni kuangazwa, ni mtu ambaye ameangazwa, amepata uanzishwaji mafunzo ambayo ni ya ukweli. Hilo ndio jambo ambalo natakiwa kuelewa. Kwa hiyo wanapenda kuonyesha kwamba nyoka huyu ambaye ni Njom ni miongoni mwa mababu wa reptilia ambayo tutaenda kuwagusia kwa siku ya leo. Njom ambaye alikuwa mwangalifu sana na mwenye kupenya kila siku aliguswa na nguvu na akili isiyo ya kawaida ya dragoni wa baharini, kuna mabano wanyama wa baharini. Ndivyo nilivyowaeleza kitu gani ambacho kilifanya kwamba Njom apate kujisi hivyo, na shetani mlima Bobe akaona huu mlango, ndipo akapitia kabisa. Kwa hiyo kabla ya reptili ambayo tunaweza kuzungumzia kuja, shetani kwanza hapa tayari anaanza kuandaa mazingira mazuri kabisa kwa mujibu wake, ili ujio wao hao mareptili watakao kuja uwe salama, kwa sababu watakuwa na lengo maalum kwa nini hiyo aina ya reptilia ipate kuja katika dunia hii tulimo. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba kuna aina mbili za reptilia au aina mbili za mababu wa reptilia. Tunaenda katika kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 231 inasema, kwa kuwa mmefanywa kitu kimoja. Hapa tayari anguko limefanyika. Sasa hapa ni Mutatedi anayekuja sasa kutoa adhabu kwa nani? Kwa moto na pia shetani mlima Bobe. Kwa kuwa mmefanywa kitu kimoja, shetani mlima Bobe, roho mbaya, na wewe katika kosa hili. Hapo wanaelekeza kwanza nyoka, joka. Katika kosa hili nitaweka chuki. Ha, sikilizeni kwa makini. Nitaweka chuki ya kina, kuna mabano, chukizo, uadui, uhasama, karaha, tunafunga mabano, kati yako na muto, kitovu cha hiari, kati ya jamii ya demon, kati ya jamii ya demon, wazungu na damu mchanganyiko metisi, watakaozaliwa kutoka kwa wenzenu, watakaozaliwa kutoka kwa wenzenu. Nasimama kwanza hapa ili watu wapate kuelewa vizuri. Kwa hiyo wakati wa mazungumzo hapa tayari tunaona kwamba Mutatedi anatoa unabii wa mambo yatakayotokea, kwa sababu anapoongelea kuhusiana na demons, kuhusiana na malaika walio, kuhusiana na wazungu na damu mchanganyiko metisi, hawa wote hawajakuwepo, hawajazaliwa. Kwa hiyo anaanza kutoa kwanza unabii, akasema kwamba kuna uzao mwingine, kuna jamii nyingine ambayo itazaliwa kutoka kwa wenzenu. Wenzenu ndio akina nani? Kwa sababu hapo inaongelewa kwanza Job nayo pia kitendo anachokifanya yeye pia na shetani wamekuwa kitu kimoja, kwa sababu wamekubaliana katika hilo kosa. Sasa ndio wanaambiwa kwamba kupitia sasa wenzao, wenzao ndio nani? Ndio tunaenda kwenye malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, ambao baadaye watakuja kuzaa, baadaye watazaa na wanyama, lakini pia watazaa na baadhi ya wanawake weusi, ili kwamba kutokee sasa hiyo aina ya watoto ambao watakuja hapo baadaye. Kwa hiyo akasema hivi, watakaozaliwa kutoka kwa wenzenu na kati ya jamii ya watu weusi kutoka kwa muto kama yeye yake itakandamiza, kuna mabano, kubana, kupunguza, tunafunga mabano, ndani yako kanuni ya uovu, na hivyo itapunguza fadhaa zako wakati wa kuja kwa wawili waliodhihirishwa kabla ya uwepo sio kuwepo na yako, yani jamii itakandamiza ndani yake matokeo ya kosa lake, ili kuzuia hatua zake kwa muda unaojulikana nasi, muda unaojulikana na roho za agizo kuu la vitu. Ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba ni Mungu ambaye alikuja ili kuja kumpatia adhabu huyu Adamu na Eva. Atawauliza kwa nini mmefanya hivi, mambo mengine, hey, niko wapi? Ah, nimekusikia sauti yako nikakimbia nikaogopa kwa sababu niko uchi. Ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Bla bla bla. Kasema ni huyu mwanamke ambaye unipatia, ndio maana nimeanguka. Ina maana kwamba Mungu asingempatia huyu mwanamke, kwa mujibu wake Adamu asingelianguka. Bo, anampatia tena Mungu kosa kwa pup, ni huyu mwanamke. Sasa kwa hiyo Mutatedi hapa sisi tunaona ni Mutatedi amekuja kutangaza kwamba kutakuja na aina za reptilia duniani. Sikilizeni kwa makini. Na kweli hizo reptilia zilikuja, hizo reptilia zipo na zinaendelea kuwepo hata muda huu zipo miongoni mwetu sisi. Sikilizeni kwa makini. Sasa kwa hiyo Njom, shetani mlima Bobe na malaika walioanguka wao, ambao malaika walioanguka utaratibu watatu ambao watakao kuja watazaa sasa na kuleta hizo aina za nani, za reptilia.
ambazo tunaenda kuongelea hapo. Kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 274 inasema, baadaye Njom, kuna mabano, nyoka huyu mkubwa dragon, tunafunga mabano, aliungana na mwenza wake. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba Njom alikuwa na, hatuwezi tukasema mke kwa sababu mke ni mambo ya wanaume, yani alikuwa na mwenza wake anayejulikana kwa jina la Jalatane. Jalatane ambaye inaitwa chama muungano, yani ndio maana yake, ndio maana ya jina lake, chama muungano umoja, tunafunga mabano. Kwa hiyo nyoka yule ambaye watamchukua watamweka katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 alikuwa pia na mwenza wake. Na kwa nini mwenza wake wote wamewekwa pamoja? Kwa sababu naye pia alikuwa katika njama moja na mme wake, mwenza wake wa kiume tuseme, ambaye ni Njom, ambaye ni nyoka huyo mkubwa dragon. Kwa hiyo wote walikuwa katika njama hiyo moja. Ndio maana hapa jina lake Jalatane linamaanisha chama, muungano, yani umoja. Walikuwa na umoja na mme wake katika kukubali kwamba yes, nani Njom akubali nani shetani apate kumwingia ili kuja kumdanganya mto. Sasa na muungano wa kuungana huko ulizaa mbomo wa kwanza. Kwa hiyo nyoka huyo ambaye hapa ni joka kabisa, dragon, atazaa uzao wake sasa, uzao wake, alafu watoto hao wa kwanza kabisa ambao wataitwa ni mbomo. Mbomo kwa mabano, ambao baadaye wengine wengi wataita titanoboa, nyoka boa, chatu, anakonda na mengine. Kwa hiyo hao wote ambao tunaita hawa titanoboa, anakonda, nini, wote ni uzao wa yule nyoka aliyemdanganya mwanamke. Sikilizeni kwa makini, ili haya mambo hamjawahi kuyasikia, ni kwa mzaliwa wa pili tu ndio mnaweza mkayasikia, kwa sababu ndio kuna uhalisia wa kila kitu, mnaambiwa mambo. Kwa hiyo hatujamaliza kusoma. Nyoka kubwa dragon alikuwa pia babu wa nyoka wasio na miguu, wasio na sumu na nyoka wenye sumu. Yaani maana yake ni nini? Yaani kila aina ya nyoka ambayo unaiona katika dunia hii, aliye na sumu, asiye na sumu, lakini pia ambao hawana miguu, yaani babu yao kabisa ni Njom. Sijui kama mnaelewa vizuri, kwa sababu kuna nyoka wengine ambao wana miguu ila hawaitwi kwa jina la nyoka, wanaitwa kwa majina mengine, lakini wote ni nyoka, kwa sababu hata yeye nyoka ambao unayemuona kwa sasa hivi angelikuwa na miguu, angekuwa tofauti na jinsi unavyomuona. Muelewe vizuri. Kwa hiyo kuna nyoka wengine ambao wapo wana miguu. Kwa hiyo hao walio na miguu hawajalaaniwa, wao si uzao, yani si uzao wa Njomu. Hapana, imeelezwa kwamba Njomu kwake kabisa ni wale ambao utaona kwamba hawana miguu, ni wale ambao utaona wana sumu haiza hawana sumu, ni wao tu, yani ni watoto wake tu. Muelewe vizuri. Ila cha msingi kabisa, mkiona tu kwamba hawana miguu, yani tambueni kwamba hao ni uzao wake. Hilo mulielewe vizuri. Sasa tumeona kwamba Njom ndiye babu wa nyoka wote wasio na miguu na wenye sumu, lakini pia wasio na sumu. Ndio maana katika kitabu cha Kalata Bamululuma Bungulani, yani kitabu cha malaika walioanguka, sura yake ya kwanza mstari wa 36 hadi 41 inaanza kusema hivi: alikuwa mmoja wa Bamululuma Bungulani. Sasa maana ilielezwa, tumeona uzao wa Njom, lakini pia kwa sababu Mutati ameshatoa ile adhabu ambayo aliongea kule, tutaenda sasa kuona matokeo sasa ya kile ambacho kitatendeka. Yaani malaika walioanguka utaratibu wa tatu sasa wataingia kazini ili kudhihirisha nao pia hiyo aina ya reptilia ambayo itakuja katika dunia hii. Kwa hiyo sasa kutakuwa na mluluma wa kwanza kabisa ambaye ataitwa kwa jina la Mpungu, ambaye tunasoma hapa alikuwa mmoja wa Bamululuma Bungulane, kuna mabano malaika walioanguka utaratibu wa tatu, anayejulikana kwa jina la Mpungu. Mpungu ndani ya mabano ni uasi, ambaye alikuwa wa kwanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi ya hiari, kuna mabano, kwa makusudi, kwa lengo la msingi la kubadilisha idadi inayojulikana kwa wanyama, tunafunga mabano, na mamalia wa baharini. Mnyama jike wa baharini anayejulikana kwa jina la Telame, tunafungua mabano, jina lake linamaanisha ufunguzi, tunafunga mabano, ambaye alikuwa dragoni ya baharini. Mpungu akichukua umbo la mamalia wa baharini, mnyama dume wa baharini, kuna mabano, wa aina hiyo hiyo mwenyewe, mwenye uzuri mkubwa na macho ya kutoboa. Maana yake ni nini? Yaani sasa wakati ambapo malaika walioanguka wataanza kuja kutembea, yeye malaika walioanguka watakuja kutembea na wanyama na baadhi ya wanyama mamalia. Na kati ya hao wanyama tumeona kwamba wa kwanza kabisa ni huyo Telame. Telame ambao inamaanisha ufunguzi. Sasa huyo Mpungu ambaye ni malaika, yeye Mpungu muelewe vizuri kwamba yeye ndio malaika ambaye ni kiongozi Katika kundi la tatu la malaika walioanguka, yeye ndio kiongozi mpungu, yeye ndio wa kwanza tuseme kuumbwa mbele ya wenzake. Kwa hiyo yeye ndio ni kiongozi ambaye anaongoza, yeye ndio aliongoza na ni yeye ndio alikuwa wa kwanza kuanza kufanya hicho kitendo cha mseto katika hali inaonekana, ili kuzirisha hiyo hesabu. Lengo ni nini? Kwa nini walianza kwa wanyama? Walianza kwa wanyama kwa sababu wao wanajua utaratibu kama gisi ulivyo. Maana Luba kupitia udhihirisho wa mapenzi yake hakuanza moja kwa moja na mtu, hapana. Alianza kwanza na wanyama, halafu mtu akaja sasa baadaye, ingawa tunajua asili ya huyo mtu ambaye alikuja inatokana na nini, aza alitoka wapi. Kwa hiyo walianza kufanya hivyo, akaja akatembea, sio kwamba aliwabaka, alichukua umbo, kwa sababu malaika aliyeanguka anapokuja wakati huo walikuwa na uwezo wa kuchukua kila aina ya umbo. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo atachukua umbo la mnyama wa baharini aina ya akina Telame, lakini yeye atachukua umbo la dume, kwa sababu malaika walioanguka wao ni wanaume, hakuna dhana ya mwanamke, mwelewe hili. Sasa atachukua umbo zuri sana la dume, na mwelewe kwamba hata Telame alikuwa na mwenzi wake, lakini hapo alifanya kitu ambacho si kizuri tena. Kwa hiyo aliendana na huyo mpungu, akachana na mume wake na nani na mwenzi wake. Bo, hata kwa wanyama mambo hayo yalitendeka. Kwa hiyo na yanatendeka hadi muda huu. Atatembea naye, na baada ya kutembea naye kutakuja matokeo pia. Kwa hiyo sasa reptilia wa kwanza kabisa kuzaliwa, tofauti kama jinsi nilivyosema, tofauti na reptilia ambazo nyinyi mnafikiria ni demon, ndio reptilia wa kwanza kuja katika dunia hii, na ilikuwa demon ya kwanza ambayo yenye nguvu kabisa kati ya demon zingine zote ambazo zinajulikana hata wakati huu. Ni mnyama mkubwa kwelikweli wa baharini, hiyo reptilia. Sasa reptilia hao lengo lao lilikuwa nini? Ili kwamba malaika walioanguka waje, wanapofanya kitu wanafanya na sababu. Lengo la kuja kutembea na wanyama baadhi, ili kwamba kupatikane viumbe vingine ambavyo vitaitwa demon. Lengo ni kwamba wahakikishe kwamba hesabu, idadi inayojulikana kwa upande wa wanyama isipate kutimia, kwa sababu wanajua kwamba hata kuna baadhi ya wanyama wataokolewa, hilo wanalijua. Sasa ili kwamba kuhakikisha kwamba hiyo hesabu isiwezekane, kwa hiyo wanatakiwa kuzaa na aina ya wanyama ili kwamba kuletwe aina zingine za wanyama ambao watawagandamiza, watawaua, wataua wanyama wale ambao waliumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Luba. Hilo ndio lilikuwa ni lengo halisi, hilo muelewe vizuri. Hilo ndio lilikuwa lengo halisi kabisa, ili uhakikishe kwamba hiyo hesabu isipate kutimia. Hivi mumeshaona lengo kuhusiana na upande huo wa kwa nini demon zilizaliwa katika dunia hii, na hizo ndio reptilia za kwanza. Lakini sasa ni reptilia za kwanza kwa sababu ni katika maji, ni ndani ya maji, ni aina hiyo ya reptilia ndani ya maji. Zilizaliwa, zilikuwa na miili, ziliishi na watu wengine walikuwa yani miili kabisa, unaweza ukagusa hivi, vilikuwa hivyo, hizo reptilia zilikuwa. Hilo muelewe vizuri. Mnyama jike wa baharini anayejulikana kwa jina la Telame alikubali kufanya mapenzi na mpungu kwa sababu alivutiwa, kuna mabano, kushangazwa, kufurahishwa, kutihishwa, kutekwa, yes, kuvutiwa, tunafunga mabano, na mpungu, kuna mabano, akiwa katika ufahamu wake wa pili ambao ni ufahamu wa anguko. Katika muda uliofuata, Telame, kuna mabano, mamalia huyo wa baharini, mnyama mkubwa jike wa baharini, alipata mimba, yani ujauzito, kimafumbo ya viumbe wawili mseto, dume na jike. Muda mfupi baadaye, mamalia huyo wa baharini alizaa kiumbe mseto wa baharini, demon dragon, dume ya baharini yenye nguvu ya ajabu, kuna mabano, isiyo ya kawaida, ya kutisha na ya kuogopesha. Demoni hii dragoni ya baharini ilikuwa ya kwanza na yenye nguvu zaidi kati ya jamii zote za demon. Inajulikana kwa jina la Ngungwa Ngando Lalemba. Kwa hiyo demon ya kwanza kabisa kuzaliwa katika dunia hii inaitwa kwa jina la Ngungwa Ngando Lalemba, kwa sababu mwelewa vizuri, ngungwa, yani ngungwa ni dragon, ngando ni kama vile mamba, lalemba ambayo ni mbaya, yaani ni dragon ambayo ukiunganisha ngungwa ngando inakuja sasa dragon, lakini ukisema tu Ngando yani unasema ni mamba. Kwa ndio maana ngungwa ngando lalimba, yani ni dragon mbaya ambayo ni demon ya kwanza kabisa kuzaliwa, iliitwa hivyo. Telame, kuna mabano, mnyama jike wa baharini, tunafunga mabano. Pia alizaa kiumbe mseto wa baharini jike. Kiumbe huyo mseto wa baharini jike anajulikana kwa jina la Digongo Diba. Kwa hiyo walizaliwa wawili, kwa sababu ujauzito huu ulikuwa kimafumbo ambao uliendelea mapema sana, ulienda haraka. Sijui naweza kusema wakati gani ambao ulichukua, lakini sio kama kisi mnavyofikiri kwa wanyama wengine. Kwa hiyo akazaliwa mtoto wa pili ambaye alikuwa yani ni mapacha tuseme, lakini mmoja lazima atakuja wa kwanza na mwingine atakuja wa pili. Alikuwa ni Digongo Diba ambaye ni dada yake, naye pia ndio demon ya pili kabisa katika dunia, kati ya demon zote huwa na nguvu, ndio hiyo, na tena ndio demon ya kwanza jike. Hilo mulielewe vizuri. Kwa hiyo reptilia wa kwanza, ndugu zangu, kuzaliwa katika lengo la kuzuia idadi inayojulikana kwa upande wa wanyama ni demon za majini. Hilo muelewe vizuri, aiza baharini haina shida. Ndio maana katika kitabu cha Muketi sura yake ya kwanza mstari wa 14 inasema kwamba hawa bambu lolo mabungulane, kuna mabano, malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu pia walikuwa na uzao pamoja na uzao wa njom, joka kubwa dragon. Yaani wanapenda kumaanisha nini? Wanasema kwamba yani malaika hao walioanguka utaratibu wa tatu walizaa na aina mbalimbali za mamalia wa majini, ambapo pia tunaona reptilia zimezaliwa. Baadaye tena wakazaa na aina zingine. Kati ya miongoni mwa hao waliozaliwa, mwelewe vizuri, kwa sababu kuna utaratibu. Wameanza kwanza majini, wataenda sasa kwenye ndege, alafu sasa watakuja katika nchi kavu, nchi kavu ambapo sasa watakuja pia kuzaa na baadhi ya uzao wa njom, yule nyoka aliyemdanganya mwanamke. Kwa hiyo pia hao malaika walioanguka utaratibu wa tatu walipata uzao na uzao wa njom. Sasa ndani ya Biblia za kisasa, sikilizeni kwa makini, kuna taarifa ambayo waliiweka ndani ya Biblia, walio wengi wanaisoma lakini hawaielewi na wanafikiri wanaielewa. Ni wakati ambapo yule ambaye mtaita kwa jina la Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza watu. Sasa wakati anapobatiza watu, kukaja kikundi kingine cha watu, nao pia lengo nini? Walikuwa wanapenda wabatizwe na Yohana Mbatizaji, lakini Yohana Mbatizaji alikataa, akiwaita akisema, enyi kizazi cha nyoka. Walio wengi wanaweza wakasoma hawajui ni nini ambacho kinaongelewa hapo, na mimi leo sitawaambia ni nini kinaongelewa hapo. Wale wanaojiita wachungaji watoe maelezo kwa kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia zao. Wao wanaosema kwamba wanajua kweli kweli Biblia jinsi ilivyo. Ah, nyinyi mnasoma soma Biblia kama vile ni gazeti. Mtoe maana aliposema enyi kizazi cha nyoka, akiwaambia wale, walimaanisha nini zaidi sana? Bo, sisi tunaendelea. Kwa hiyo anaposema kizazi cha nyoka, yani ni kizazi cha reptilia. Sasa walikuwa akina nani hao ambao aliambiwa kwamba ni kizazi cha reptilia? Kipengele cha pili, kwa sababu kipengele cha kwanza tumeona kwanza mababu wa reptilia gisi walivyojiandaa na reptilia hizo zikatokea katika dunia hii. Kipengele cha pili, demon reptilia katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo baada ya aina hiyo ya reptilia, ndugu zangu, kuzaliwa na kuanza kufanya matendo yao ambayo ni mabaya sana kwa kweli, ya kutisha sana, kukatolewa sasa uamuzi wa kuangamizwa miili yao. Sasa hizo demon zilikuwa na miili. Sasa ikatakiwa sasa ikaonekana kwamba hawa wakiachwa hivi hatari itakuwa zaidi sana katika dunia. Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba waangamizwe miili yao ya kimwili, lakini pia waangamizwe nafsi zao. Kwa hiyo watabaki tu roho chafu kama gizi ilivyokuwa roho chafu, lakini ambazo hazina miili ya, yani nafsi ni mwili wa kimwili. Hilo mwelewe vizuri. Lakini hata kama hawana miili tena ya kimwili, bali reptilia hizo zipo tu na zinashawishi wengi sana. Na pamoja na haya yote, ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna wanadamu duniani ambao wana DNA, wana chembe, wana genetic moja na reptilia hizo ambazo ni demons. Kwa nini? Kwa sababu wote wanachangia Mzazi mmoja. Ila wenzao waliangamizwa miili yao, bali wao hawakuangamizwa miili yao. Tuko nao tuko nao katika dunia hii. Kwa hiyo reptilia tupo nao kwa namna hata ya kimwili, lakini sio kwa namna ya demon. Hilo mnaelewa vizuri, kwa sababu wengine watachanganya, ambao watasema Imani anapenda anasema kwamba demon zipo, unaweza ukazigusa. Na nasema reptilia tuko nazo kimwili kabisa, mnagusana, mnatembea, mnaongea, wanafanana na wewe mtu mweusi, ingawa kuna tofauti tu wa rangi, lakini sio kwa namna ya demon, ila wana uhusiano mmoja, wana genetic moja, wana DNA moja. Na ndio maana wanasayansi siku hizi mbili, yale mambo ambayo Muledi anayoongea kila mara, wamekuja kutoa ugunduzi kwamba wamegundua. Sikilizeni kwa makini, mnajua ni nini ambacho waligundua sasa hivi? Mambo ambayo tunayoyaongea hatuongee kwa sababu ya kuongea tu. Wamesema kwamba wamegundua kwamba kuna aina mbili za DNA za viumbe, wanaita viumbe phantom. Phantom yani viumbe ambavyo havipo tena, lakini hizo DNA mbili wamezipata ndani ya wanadamu, alafu wanachanga wanadamu na watu wote mzima. Bo, hao ni wao eh? Kwa hiyo wakashangazwa sana, wakaona ini liko namna gani? Ni mambo ambayo mzaliwa wa pili ametueleza kitambo. Unaweza ukayasoma ndani ya Biblia Kalata Mbali, unaweza ukayasoma ndani ya Kalata Ndimsi, vyote vipo ndani, kwamba hawa wanaowaita kwamba wa Homo sapiens, Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthali, hawa wote ni aina mbalimbali za wazungu, zimoja aina zikatoweka, lakini pamoja na hilo genetiki zao, DNA zao zimo tu hata kwa sasa hivi ndani ya aina zingine za wazungu ambazo ziko hadi muda huu ambao tupo. Yote yameandikwa. Sasa wao leo sasa sijui kama ni siku ngapi ambazo zimepita, ndio wamesema wamegundua sasa hilo na wameshangaa ajabu. Na Muledi akasema na bado kuna DNA nyingine moja ambayo kwa wakati utakao kuja mtasikia kwamba wameigundua. Mnajua hiyo DNA? Mnajua hiyo DNA ambayo wataigundua kwa nyakati zingine huko ndani ya watu, mnajua, ndani ya nani ya wao wanasema wanadamu na kweli ndani ya wanadamu mnajua gisi wata nani? Acha niongee kwa sababu hata kama sitakuwepo wengine watajua kwamba mzaliwa pia aliongea hili. Ni DNA ya malaika walioanguka. Mtasikia wakati mwingine kwamba wameigundua ndani ya wanadamu. Hiyo tumeiacha, tunawachia tena waendelee kufanya mambo yao ya research za ajabu ajabu za uongo uongo, wakati wanasoma wanasikiliza kile ambacho kinaongelewa na mwalimu. Bo, hatuko hapa. Kwa hiyo tunaona aina ya kwanza ya reptilia ambayo imo ni demons reptili, lakini kulingana na maafa na mabaya ambayo walioyatenda, kulikuja amri wakaangamizwa miili yao ya kimwili, lakini pia wakaangamizwa nafsi zao, wakabaki tu ni roho chafu mbaya ambazo zinashawishi watu kila kukicha kwa wakati huu. Hilo mlielewe vizuri. Na nikasema kwamba kuna wengine ambao bado wapo, lakini wao sio katika kategoria ya demons, ila wote nao pia wana chembe za hao reptili ambao hawana miili kwa sasa hivi, kwa sababu wote wanachangia baba mmoja. Hili chote nimesema vizuri. Sasa hizo reptili ambazo ni demon zimefungwa, zipo katika hali inayoonekana, lakini upande usioonekana wa hali inayoonekana. Yaani hauwezi ukaona demons kwa macho yako ya kimwili. Ili kuona demons kabisa, labda iwe kupitia macho yako ya kiroho, lakini kimwili hauwezi ukaona demon. Hilo mlielewe vizuri. Na ndio maana taifa watu weusi walipewa kila mara onyo zaidi sana kuhusiana na roho hizo. Hata tunapoongelea viongozi wa nchi kwamba hao watu wanasema kwamba oh, ni mareptili.
Sio viongozi wote wa nchi ambao wanahusishwa na hayo mambo ya reptilia. Hapa ili muelewe vizuri. Ndio maana taifa kila mara lilikuwa linaonywa, msifanye hiki, msifanye vile. Ndio maana hata tukiona katika kitabu cha Mukaisedi ambao wataita Levitiko, hapana Mukaisedi, kumradhi, Bele ambao wataita Levitiko waweza Walawi, sura yake 15 mstari wa 19 inasema hivi: ikiwa mtu ana tabia ya kuita kwa wengine roho za wafu, tunafungua mabano, demon za ukoo tunafunga mabano, mtu huyu amepagawa na demon reptilia. Maana yake ni nini? Kwa hiyo wewe ambaye unafanya ibada ya fuvu, unayeenda kaburini kwa babu yako, kwa bibi yako, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa shangazi, kwa nani, kwa yule ambaye unayejua, unaenda kaburini kwake, unaanza unaweza ukaweka sijui maua nini, alafu sasa unaanza kuzungumza, hey, tangu umeenda nina matatizo haya, mambo hayaendi vizuri, hey, tusikilize, tusaidie, tunakuomba. Haya mambo yote unafanya, unasema hayo, unaongea, tambua kwamba umepagawa na demon reptilia. Sikiliza kwa makini eh? Yaani umepagawa na demon reptilia, ndiyo inayokupagaa bila wewe kujua, kwa sababu nyuma, kwa sababu kuna demon za nani reptilia ambazo zinafanya kazi pamoja na demon za ukoo. Yeah. Demon reptilia zitakufanya uamini kwamba aliyefariki hajafariki. Unasikia? Yaani hizo demon reptilia zitakufanya uamini kwamba aliyefariki hajafariki, yupo tu, yuko sehemu, labda anatangatanga, aiza roho yake inatangatanga kwa mujibu wa watu. Alafu sasa demon za ukoo ndizo zitakuja sasa kuleta umbo, kuleta sura, kunakili sura ya yule ndugu yako aliyefariki, aiza mzazi wako, aiza babu yako aliyefariki. Demon zina ndio hizo demon za ukoo ndizo zinazofanya sasa huu mchezo. Demon za ukoo zina uwezo wa kuchukua hata sauti ya babu yako, zinaweza zikachukua hata harufu. Unahisi harufu kwamba hii ndio harufu ya babu. Wana uwezo wa kufanya hivi. Sasa wakati wewe unapoenda kuomba kulialia kule kwenye kaburi kwamba hey, nisaidie zama mwingine, unakuja unarudi nyumbani usiku, unajizirisha, unaenda kulala. Sasa unapolala katika ndoto pup, unamwona yule ambaye kwa mujibu wako ulienda kuomba anakutokea: mwanangu, aiza binti yangu, aiza mjukuu wangu, kwa kweli nimesikiliza, nimesikia vilio vyako, kwa kweli una matatizo haya, kwa kweli kuna wagonjwa hawa. Kwa hiyo nitakuambia kitu kimoja basi, ukipambazuka, amka, nenda nyuma ya nyumba, utakuta kuna mmea fulani, toa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, umpatie. Kama kuna mtoto ambaye ni mgonjwa, mpatie, naye atakuwa vizuri. Unakuja kustuka, oh, babu amenitembelea, bibi amenitembelea, shangazi za baba, mama. Unaenda kwa kweli, unakuja kukuta kweli kweli, hey, huu mmea ambaye amesema kwa mujibu wako upo, unachukua unafanya kama gisa alivyokuambia, unapatia mtoto, mtoto anatumia, mtoto anapona, unasema wow, hey, kumbe wafu hawajafa, babu yangu amekuja kunisaidia, baba yangu amenisaidia. Umeingia katika mtego, sio babu yako eh? Hiyo ni inaitwa demon ya ukoo, demon ambayo inachukua umbo la babu yako. Sasa utajiuliza ina manufaa gani? Demon itakusaidia mtoto apone kwa namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba demon wako pale kwa ajili ya kutufanyia mabaya, ndivyo wanavyofikiri, kwa sababu wanacheza na akili za watu. Hilo ndio unafikiri wewe. Unajua kitu, demon inaweza ikupatia utajiri, unajua hivyo. Demon inaweza ikakupatia utajiri katika lengo kwamba katika utajiri utatumia utajiri vibaya ili kuwaletea wengine kwao. Kama hujui, anza kuelewa vizuri. Sasa ikiwa utaamini kwamba ni babu yako, ni siku gani ambayo utatafuta ukweli? Ni nani ambaye atakuja kukuambia kwamba hichi unachokifanya kaka ni mambo ya kishetani bwana, sio vizuri? Wewe utamsikia kweli? Utasema "Oh, hauko sawa, hauko sawa. Babu yangu anakuja anaongea na mimi, unasema kwamba ni mizimu. Ha, nyinyi mbona wazungu nao pia hawa wameleta mambo ya ajabu ajabu kwamba sisi weusi mababu zetu ndio mizimu, lakini wakwao mbona wanaabudu hao mengine." Utaanza kujitetea, utaongea mambo mengi zaidi sana, lakini ndugu yangu, nakuambia umeingia katika mtego, na lengo ni kwamba Ubaki humo na utaendelea kuleta wengine kuwaaminisha kwamba waliofariki wamefariki, hawajafariki wapo. Hilo ndio lengo la demon. Hizo ni demon reptilia zikifanya kazi pamoja na demon za ukoo. Hilo mnielewe vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye una tabia hiyo ya kwenda unaenda sijui unaenda kumwaga whisky, wengine wanatafuta mafuta sijui mekundu, wanaenda kumwaga mwaga, wanasema kwamba kuna wengine wanasema huyu babu alikuwa anapenda kula wali sana, wanachukua wali wanamwaga mwaga juu ya nani ya kaburi. Hata kama hivi ndio namna ambavyo mnamheshimisha babu yenu, kwa kweli unamtupia nani wali au uchafu kwenye nani, hata kama si unaona kwamba havina hata maana. Alafu asubuhi unakuja kuangalia, unaona hii wali imeenda, hii babu amekula. Amekula wapi? Kuku kaokota amekula. Sio kwamba babu yako amekuja, babu yako ana nini? Wewe unasema ni roho. Roho ina utumbo ndani ili kwamba kula vitu. Ndio maana lazima mjue ni namna gani demon zinavyofanya kazi yake, ndugu zangu. Kwa hiyo ikiwa mtu ana tabia ya kuita kwa wengine roho za wafu, kuna mabano demon za ukoo, mtu huyu amepagawa na demon reptilia. Kitabu cha Mukaisedi, yani Waamuzi, sura yake ya 2 mstari wa kwanza inasema, miaka kadhaa baadaye sehemu kubwa ya watu waliotawanyika kote barani walifanya kile ambacho hakikupendeza neno la Luba na wakaanza kuabudu beweke demondene mampo, yani miungu ya uongo. Tunafunga mabano nyungu, kuna mabano demon reptilia mseto za daraja la juu. Maana yake ni nini? Wanamwambia yule ambaye mtaita nyungu, ambaye mtaita bahali, jina lake halisi ni nyungu. Bahali, nyinyi mnafikiri kwamba bahali amebaki huko, imeisha, ilikuwa ni katika kipindi hicho cha kina Elia. Hakuna bahali munai hadi wakati huo, eh? Haitwi bahali, anaitwa jina lingine, na yumo miongoni mwa hizo dini zenu, kwa sababu dini zenu zote ni za uongo. Kila dini ina demoni yake ambayo inabeba. Kila dini tak tak tak, jinsi unavyoita jina la dini nani, Mungu wa dini lako. Kumbuka na uelewe vizuri hiki ambacho nakwambia ni jina la demon ambayo lipo, na tunaweza tukawaambia kila dini aina gani na jina la demon ambayo ipo kwenye hiyo dini ambayo mnaita mnafikiri kwamba ni Mungu. Huu mchezo shetani amefanya huu mchezo, nyinyi ambao hamwezi mkaamini. Shetani hayupo katika mambo yeye ni hata shetani, nimeshawahi kutoa hicho kipindi, hana hata haja ya maabudu yenu nyinyi. Ameruhusu demon nyinyi muabudu demon. Sasa yeye akuje kuchukua hiyo nishati kupitia demon, hana hata muda na nyinyi. Sikilizeni kwa makini, eh? Anawachia tu demons. Lakini cha kushangaza kila kona, oh, shetani fire fire fire. Huyo shetani ambaye huku mnampiga fire, wengine huko wanampiga fire. Ni shetani wangapi? Shetani ni mmoja tu, yule ambaye mnaijua, Mdiba Bobero mbaya Msingiji ni mmoja tu. Sasa mwe walio Marekani wanampiga, walio nani Afrika hivyo hivyo, walio Asia, walio Oceania, walio sehemu zote wanampiga. Marekani ni shetani wangapi? Mtu anapotembea anajikwaa, kama shetani. Shetani kwa kila kitu, yeye ndio amefanya kwamba ujikwae. No. Kwa hiyo ndio maana mambo mengine mnasingizia shetani, na hilo ni kosa, kwa sababu ikiwa unafanya kitu, unaongea kitu fulani, shetani ndio amefanya hivi, wakati sio yeye. Kesho kesho kutwa ataenda kustaki kwa Mungu wako. Si Mungu anamuita shetani ni mshtaki. Ataenda kustaki, anasema kwamba huyu ambaye unasema ni mtu wako, anasema kwamba ni mimi ndio nimefanya kwamba yeye amejikwaa, lakini sio mimi. Kwa hiyo si mnaona kwamba anaongea uongo? Anaongea uongo. Okay, kwa hiyo mimi nina haki ya kufanya chochote ambacho hamjui mambo ya kiroho jinsi yalivyo, lakini mseme tu kwa sababu mko katika uongo, oh, hatuwezi tukaongea mambo mengi sana kuhusiana na hilo. Hatuwezi tukaongea mambo mengi kuhusiana na hilo. Oh, mbona hii nayo inanichanganya. Kwa hiyo sasa kuhusiana na hilo, ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba taifa lilikatazwa. Yule ambaye mtaita bahari anaitwa nyungu. Hizo demoni zipo, lakini hazina miili tu, na zipo katika dini zenu. Kila dini ina demoni zake ambazo zinaongoza. Kila dini, kila dini, kwa sababu shetani ndio yuko nyuma. Lengo lake ni moja, mfariki katika kifo cha kiroho, mkifikiri kwamba mko katika ukweli. Hili ndio lengo la shetani, na kwamba msifikie ukweli huu ambao umefika kwa wakati huu. Atawaambia kwamba mwe makini, siku za mwisho kutakuja manabii wa uongo, msikubali hili, msikubali lile.
Tumia mantiki tu kuhusiana na yote ambayo tunaongea, utaona kwamba hauna haja ya kuogopa. Kitabu cha Mukaiseli ambayo katika Waamuzi sura yake ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi: nilikuwa tayari katika hali inayoonekana wakati ambapo baadhi ya wazao wa mababu 13 walifanya yale ambayo yalichukiza neno la Luba, wakimsahau yeye wakimsahau yeye ili kuabudu nyungu, kuna mabano demon reptilia mseto za daraja la juu na drobibi, yani Ashera, aina ya demon za kike mseto za misituni. Yani kuna demon pia za msituni, yani kuna demon za kila mwezi mkamili. Kwa hiyo bahari yule ambaye unaita bahari ambaye ni nyungu ni demon mseto reptilia, ni moja kati ya demon za kwanza kwanza. Nasema moja kati ya demon za kwanza kwanza, yule ambaye unaita bahari yupo hadi muda huu anatenda kazi, yupo kati ya miongoni ya hizo dini zenu, yupo, ni demon reptilia tena ya daraja la juu kweli kweli. Kwa hiyo taifa lilikuwa limesha tahadharishwa sana kutokutenda mambo ya uaguzi, kwenda kuomba roho za wafu. Mtafikiri kwamba labda mnaongea na wale ambao mnaongea, sio kweli. Mimi ndugu zangu nimeshawahi na nimeshawahi kushuhudia hili. Nilipata kuyajua sasa ni baada ya kusikiliza mafundisho ya mzaliwa wa pili, ndio nikajua kwamba ai, kwa haraka haraka tu, na nimeshawahi kutoa kwa sababu haya mafundisho sio kila mmoja ambaye ameshawahi kuyasikia, ambaye nimeshawahi kuongea. Kuna mwanafunzi wetu mmoja katika shule ambayo nilikuwa nasoma bado wase huko, tulisikia kwamba amefariki. Ikabidi twende sisi wanafunzi wenzie twende kushiriki kwenye mazishi, lakini tulipofika nyumbani kwao wakatueleza hapana, wakatueleza kwamba bado hajafariki. Sasa kuna nini? Sema hey, mababu wamepanda kichwani, mababu. Sema, mababu eh. Oh. Kwa hiyo tukaenda sisi kama wanafunzi, masikio yetu kwenye kuta hivi kusikiliza kile ambacho kinatendeka ndani, na ni nyumba za kawaida. Tukaanza kusikia sauti, tutasikia sauti kabisa za mzee ambazo zinatoka kwenye mdomo wa kijana ambaye ni kijana mwenzetu sisi. Hadi tunajiuliza nini? Wengine wanasema kwamba ni babu yake huyo, yani ndio babu yake amepanda. Kwa nini mnanisumbua? Nilikuwa nimetulia kule na mnapenda nini? Niambie haraka sana hapa. Mambo kama tulikuwa yote nimesikia, nikasema wow, hii kumbe mababu bado wapo ndugu zangu. Hapo niliamini hilo, maana mimi mwenyewe nilisikia kabisa, sikuwa nilisikia yote yanatendeka. Ni wakati ambapo niliposikia mafundisho ya mzaliwa wa pili nikasema ai, yani nimeingia chaka kabisa, jinsi wanavyosema. Kwa hiyo kumbe demons zinacheza mchezo huo. Sasa wewe utafikiri kwamba oh, ni babu yako. Angalisho, angalisho kwa nyinyi wengine ambao unasema kwamba sijui mko na och walengwa, mnajua eh? Ni demon hizo. Umeshaona demon wapo ambayo nani mtu anakuja anaanza kutoa siri zote, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, watu wote wanajua kwamba oh, wewe uko hivi na mambo mengine. Baadaye pup, ndoa imeisha, mambo mengine, japokuwa sio vizuri kufanya mambo ambayo yani demon zipo. Angalisho, hizo ni demon kabisa. Ha. Kwa hiyo mnapowaona hao watu ambao wako ndani ya dini aidha madhehebu mengine, aidha imani zingine ambazo za ovyo ovyo za ajabu ajabu ambazo ziko tofauti na ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, mara watasema watafukuza huyu shetani, watampeleka kwenye mahali ambayo ni pakame. Sasa mimi nawauliza, huyu shetani ambaye mnaelezea nyinyi ni shetani yupi? In the name of Jesus, fire, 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 I curse you, fire. Hiyo fire ambayo unasema fire ni fire ya namna gani ambayo umewasha ili kupika ugali? Ni fire ya namna gani? Ni moto wa namna gani huo? Wewe ni nani ambaye utamfukuza shetani? Kwa uweza gani ulio nao wewe utaweza kumfukuza shetani kwa kipi? Kwa jina la nani? La huyu Yesu? Haliwezi likafanya kitu kwa sababu hilo jina halina hata maana yoyote. Waliobeba hilo jina waliiba, wengine walikuwa ni wachawi. Haina hata maana, huyu jamaa hajawahi kuwepo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba ikiwa bado hamjajua kwamba mko katika uongo, Mtafikiria tu kwamba labda mnachokifanya kwamba kiko sahihi. Someni kitabu cha, sijui ni kitabu gani, lakini huyu mnayeita Paulo. Paulo imeelezwa kwamba mara tatu alitakiwa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika wa shetani ambaye shetani alituma, alikuja kumsumbua Paulo. Paulo alitakiwa kuomba hata mara tatu, na Mungu akamwambia namna gani? Kwamba neema yangu ndio inakutosha. Mumesikia kwamba Paulo alipigana na huyo malaika. Ataanza namna gani? Unaweza ukapigana na malaika. Kwanza utaanza namna gani? Malaika utapigana naye? Mambo ya kiroho msivamie, maana watu hawajui namna gani demonolojia inavyotendeka, iko namna gani. Mnavuka mipaka, hamjui, mnaongea mambo ambayo ni ya kukaririshwa tu, lakini mnatakiwa kujua utaratibu wa ulimwengu wa giza la kichawi unacheza namna gani. Shetani hana muda wenu. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri. Shetani hana muda wenu. Shetani katika kuanzia uumbaji hadi mwisho wa kila kitu hatatokea tu duniani muda, yani nani mara 13 basi. Nasema mara 13 tu basi. Na hivi sijui ameshatokea mara ngapi? Nyinyi hamjui, mimi najua. Na kuna baki mara ngapi atokee ili kwamba kila kitu, na atatokea kwa nani? Sisi hilo tunalijua. Kwa hiyo ili mnaosema kila wakati shetani, shetani, someni katika Biblia zenu. Mnaweza mkahesabu watu ambao shetani amewatokea. Pap, pap, mnawahesabu, sio wengi. Wahesabu hii mnawahesabu. Ili kwamba shetani ashuke aje duniani. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho amekiona kwamba kitabadilisha programu yake. Sasa huyo shetani ambaye mnakomesha nyinyi ni shetani wa namna gani? Kwa sababu shetani yeye ameachia demons zifanye, yani demons ndio zinawasumbua nyinyi. Na mnatakiwa kuzijua hizo demon ni aina gani za demon ambazo zinawasumbua. Mnaposema kwamba shetani, kwanza jina la hilo shetani ndio jina lake kweli kweli. Kwa sababu demons, malaika walioanguka, shetani mwenyewe, majina yao yote yako katika lugha ya asili. Sasa ukimuita mtu ambapo ni jina lingine ambao walileta kwa inamaanisha tu hivi, huyo sio huyo tena. Hivi sijui kama watu wanaelewa vizuri haya mambo. Mambo ya kiroho sio hivyo. Mnaweza ukaniita hapa kama uniiti Imani, mnaweza mkaita kwa jina lingine ambao mnatafsiri nyinyi wenyewe. Mimi sio hilo tafsiri, mimi naitwa Imani basi. Siwezi nikatoka, siwezi nikaenda sehemu, siwezi nikaja kwa sababu sio mimi ndio ninayeitwa. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasema kwamba mnamfukuza shetani, mnashindwa hata kufukuza marais wenu. Shetani ndio mtaweza. Na wakati mnaposema fire, fire kama shetani, na hapo hivyo mbwa anakuja kukung'ata mwe, tena unafanya kwanza hivi na unapiga shetani. N'importe quoi. Acheni mambo ya miemko. Muache mambo ya miemko. Maisha yenu yako katika dhambi, yani mko katika uongo, mko katika ufisadi, mko katika wivu, na nyinyi ni manafiki, yani wanafiki wakubwa sana. Sasa nyinyi ndio wanasema mnakuja kumfukuza shetani, kumpiga shetani, unamshika shetani kwenye kolomea. Yani mkono wako unaenea kwenye kolomea ya shetani wewe. Shetani ni wa kwako, kimo chake na wewe mko sawa sawa ili kufika kwenye kolomea. N'importe quoi. Hapana mambo ya miemko ndugu zangu. Sio vizuri. Mnatakiwa muwe mnajua kile mnachokifanya. Msifanye mambo kwa mazoea kwamba inasemekana tuseme hivi tu na tunasema. Unaposema kwamba nakufunga shetani, unafikiria namna unavyomfunga, unamfunga na kitu gani? Kamba gani? Aidha utaita nani polisi wa kupatia zile nani mnasema nini ambao wanamfunga alafu hivi, hizo ndio kamba ambazo mnafikiria. Kwa hiyo fanyeni angalisho ndugu zangu. Fanyeni angalisho. Kwa hiyo muache miemko. Demoni zilitenda kazi, demoni zinatenda kazi na demoni zitaendelea kutenda kazi hadi mwisho kule ambapo wanatakiwa sasa kutoweka, ndipo itakuwa hivyo tu. Ndio maana watu wanapewa onyo kila mara kutokufanya ibada za hao mnayoita mababu. Kwa sababu unaposema kwa mfano unafanya ibada za mababu kama hawa wanaojiita Wakemiti kwa sasa hivi ambao wanaendelea kuburuta watu kusema kwamba tuachane na hizi dini. Ni sawa kuachana na hizo dini, hayo ni mahubiri yetu tangu zamani. Lakini mnaposema kwamba mnawaleta watu sasa mwanze kuabudu mababu, huyo babu unayemwabudu wewe ni nani? Sababu ni rahisi kusema tuabudu mababu. Babu gani? Babu gani? Wewe ambao unaniita kwa mababu, nawe pia kesho kesho kutwa utakuwa babu eh? Labda kwanza wewe mwenyewe kibaka, wewe mwenyewe uangalie wanawake huko na huko, unatembea nao hovyo hovyo, unafanya mambo ya ajabu ambayo ni mabaya zaidi sana. Kesho kesho kutwa nawe pia utakuwa babu. Kesho kutwa uzao wako nao pia utakuja, mimi tulikuwa na babu fulani.
Nao pia baadaye waende kukuabudu kwa kitu gani? Kwa nguvu gani ambazo uko nazo, eh? Kwa ukweli gani ambao unatembea ndani yake ili kwamba wakuabudu? Kwanza wewe utaabudiwa namna gani? Kwa sababu wewe kwanza ni kiumbe, na mnasema kwamba anayetakiwa kuabudiwa ni muumba pekee. Sasa kwa nini mababu wanaweza wakaheshimiwa, haina shida, lakini hauwezi na inategemea ni babu wa namna gani. Sasa ni nani huyu ambaye anaitwa? Oh, sisi ni wanani wa Kemiti. Ah, mababu zetu wa Misri. Ah, wewe ni Misri, eh? Ah, yani wewe ni Misri. Ndio maana akasema katika kipindi kwamba walio wengi hao wa Kemiti wanafikiri kwamba maisha ya mtu mweusi imeanza na Misri. Ni nani ambaye aliwaambia hivyo? Kwa nini msiseme kwamba nyinyi ni wa Ethiopia? Kwa sababu Ethiopia ndio kaka yake mkubwa kabisa wa nani, wa Misri. Kwa nini hamtaji Ethiopia? Mtafikiri labda Ethiopia hajawahi kuwepo na yeye ndio kaka. Ah, mnapowaleta watu tumaini ambayo mnaowapatia watu ni kitu gani? Wataenda wapi baada ya kutoka katika linaloonekana? Je, mnawafunza kuhusiana na swala la utakaso? Utakaso mnaujua utakaso katika Ukemiti? Nyinyi ndugu zangu weusi walio wengi kwa sasa hivi mmeshaanza kuburutwa sana na huo Ukemiti. Tumeshawahi kuongelea, mimi mafundisho yatakuja, mwe msubiri tu kuhusiana na Ukemiti. Kwa sababu kuna watu mnaingia tu kichwa kichwa, lakini hamjui chimbuko ya mambo yameanza namna gani. Usiseme tu kwamba tuingie tu. No, ndio maana hata katika ukweli wewe mwenyewe ujiridhishe ili kuingia. Hakuna mtu ambaye atakulazimisha kuingia katika ukweli. Ujiridhishe kabisa ili uingie katika ukweli. Kumrazi. Ndio maana watu walikuwa wanakatazwa kufanya mambo kama haya, mambo ya uaguzi. Waaguzi ni wakina nani? Ndio maana kitabu cha Mukaisidi ambayo itaita Waamuzi sura yake ya 13 mstari wa 7 inasema, baada ya kifo cha kimwili cha baba yangu Koma, wasioanzishwa tumboni bila walitoa tena ibada ya sanamu kwa Bewekedi Bonde ne Mampo, yani miungu ya uongo, nyungu. Waliomba Sangwa Diba, kuna mabano, moja kati ya demon reptilia mseto ya daraja la juu, tunafunga mabano, kama Mungu ambaye huhamasisha ndoa ambazo hazikubaliwi na neno. Kwa hiyo kuna demon nyingine ambayo ni reptilia pia inaitwa kwa jina la Sangwa Diba. Sangwa Diba yani ni demon ambayo inayohamasisha kila aina ya ndoa ambayo haiko kulingana na neno. Yaani tuseme kwa mfano ndoa zile za kulazimishwa, mtu mwingine analazimishwa wewe utaolewa na huyu tu, ni hiyo demon ambayo inaitwa Sangwa Diba ndio iko nyuma. Nani ndoa ambazo mtazifunga kwa mahari, mtaenda kwa mtoto wetu yeye ataolewa hivi na hivi, ni hiyo demon ambayo inaitwa Sangwa Diba ndio iko nyuma ya kila aina ya ndoa zote ambazo mtazifunga, zote ambazo zinafungwa ndani ya dini, ni hiyo demon Sangwa Diba ndio iko nyuma, ndio iko pale. Na ndio maana mtaona kwamba mambo yenu hayaendi, ndoa zenu hazibaki, hazidumu, ni kwa sababu muko katika ujinga wenyewe. Yaani ni demon yenyewe ndio inacheza kazi yake huko nyuma, Sangwa Diba. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Mormon, Bebusidi ya Mormon, sura yake ya kwanza mstari wa 17 inasema majini ambayo pia yanahusishwa na jangwa na misitu ni demon mseto reptilia na demon mseto, kuna mabano, katika umbo la bundi na aina nyingine za wanyama, tunafunga mabano, za misitu, kwani kuna aina nyingi, kuna mabano maelfu, tunafunga mabano, za majini. Wale ambao watawaambia kwamba wako na majini mazuri na kuna majini wabaya, au kuna majini ambao wanapenda kumtembelea Mungu, au ambao wanapenda kukubali Yesu, au wanapenda kukubali huyu, na wengine wanaogopa labda au shetani atasema na n'importe quoi. Hakuna jini ambayo ni nzuri, majini yote ni mabaya. Hilo muelewe vizuri. Ni demons. Hakuna demon nzuri, haikuwagi hiyo, haipo. Demon zote ni mbaya tu. Kitabu cha Kinye Ewo, Wafalme wa Kwanza 22:3 inasema, mimi be nikajibu, sisumbui tombwane bila, kinyume chake ni wewe na familia yako mnaofanya hivyo, kwa kuwa mmeziacha amri za neno la Loba na kufuata bewekedi bonde ne mampo, yani miungu ya uongo banyungu, kuna mabano demon reptilia mseto za daraja la juu. Kwa hiyo demon hizo zipo kwa sasa hivi, zilikuwa na miili lakini wakangamizwa mihili. Hizo ni reptilia kabisa ambazo tunaongelea kwa siku ya leo. Kipengele cha tatu, demon reptilia katika uchawi. Sikilizeni kwa makini. Tunajua kwamba demon zenyewe ni uchawi.
Sasa uchawi ambao naongelea ni kuhusiana na uchawi ambao watu wengine wanatenda zaidi sana, uchawi wa kale, sio uchawi wa sasa hivi, kwa sababu uchawi sasa hivi sio uchawi tena kama jinsi ulivyokuwa. Wachawi wa zamani walikuwa wachawi kweli kweli, hapana wakati huu. Wakati huu mlango pyup umefungwa. Ndio maana kitabu cha Kinyebeba, yani Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 10 nasema, baadaye mfalme wa Banapah alifanya uchawi wa mababu kwa kuita demon reptilia hadi kufikia hatua ambapo Longeamo, yani mfalme wa Tumbwanibila, na wapiganaji wake walipata hofu kubwa kiasi kwamba waliacha mapigano na kurudi nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ni kipindi ambapo kuna baadhi ya wafalme wasioanzishwa ambao walianzishwa katika uchawi. Sijui kama unaelewa hicho Kiswahili. Kuna wafalme wasioanzishwa, walioanzishwa katika uchawi, wasioanzishwa kulingana na ukweli, lakini wameanzishwa kulingana na uchawi. Na mwelewe kwamba uchawi uko katika matawi mbalimbali. Kuna wengine ambao wataita kwamba huyu ni mwaguzi, huyu ni anafanya mambo ya magic, kuna sijui nani wanasema nani uchawi mweusi, aidha magie blanche, magie noire, mambo kama haya, yani uchawi yani wanasema magic nyeusi, nyeupe kama jinsi wanavyotafsiri. Mwelewe kwamba kuna matawi mbalimbali ya uchawi. Kama nilivyowahi kuzungumza zamani, ukiingia katika ulimwengu wa kichawi, kwanza wote ni wachawi. Hicho ni kitu cha kwanza. Kimsingi wote ni wachawi. Na wengine sasa wakiwa wachawi wataenda katika tawi ya demon ya aina, kwa mfano ya dimuti, yani jini, yani majini. Boom, wataingia huko. Hao watakaoingia katika upande huo ndio hao watakuwa wa magician, wanaitwa nani, wanaitwa namna gani? Mimi Kiswahili ni mambo mengi. Wako katika mambo ya magic, wataitwa magician hao. Sasa kuna wengine ambao wanaweza wakaingia kwenye tawi nyingine, lakini ingawa wao pia ni wachawi tu, ila wao wataingia katika tawi lingine ambalo si demon tena ya majini, ya za jini. Wao wataingia sasa kwenye demon, kwa mfano chatu, wataingia kwenye tawi hilo. Wote ni wachawi, lakini hao wameenda kwenye demon dimuti, dimuti ambayo ni majini, na hao wameenda kwenye demon ambayo ni chatu. Sasa kila mmoja atabeba jina. Yule ambaye ameenda kwenye demon hiyo ya nani dimuti ndio wataitwa magician, lakini wale ambao wataenda kwenye upande wa demon chatu, hao ndio wataitwa waaguzi. Hao ndio waaguzi. Waaguzi ndio hao ambao watasema kwamba oh, nimeona hivi, nimeambiwa hivi, na hayo ndio mambo ambayo wengi hao wanaoitwa wachungaji, baadhi, sio wote, baadhi wanatumia hayo. Yaani demons zina hizo demons za chatu ambazo zimo ndani mwao zinawapatia tu hivyo kwamba hey, hivi ni hivi ni kwa sababu demon zinaweza kuona mambo mengine ambayo kabla wewe macho yako hayajaona ya kimwili, wao wanaweza wakaona na wanakupatia taarifa. Hilo inawezekana. Kwa hiyo ndio maana msishangazwe na wale wanaosema kwamba wanafanya miujiza au kwamba wamejua jina la fulani, wamefanya hivi. Hakuna ukweli ndani yake. Wengine wanapanga tu, ni mambo yao ya kupanga wenyewe tu, na wengine wanaweza wakavuviwa na demons ili kwamba wapate kuyaongea haya. Kwa hiyo sasa, ili kwamba mtu aingie katika tawi hilo la demon ambayo ni dimuti, ni demon chatu python, tayari anatakiwa naye pia kukubali kuishi kwa hiari na demon, kwa sababu demon inatakiwa kuingia ndani mwake na wewe pia uwe na hiari na kukubali, na kwamba ili kwamba demon ingie, unatakiwa kuiona hiyo demon, hautakiwi kuogopa. Na hizo demon mnaambiwa kwamba ni kitu kingine. Lakini unaweza kuwa mwaguzi, bali wakati huo huo tena unatumia, aidha unatumika pia na aina zingine za demon. Maana yake ni nini? Ni wakati ambapo labda ulipoanzishwa katika uchawi, wamekupeleka katika matawi mbalimbali. Sasa ukakutana na demon mbalimbali. Hapo unaweza ukawa uko mwaguzi, lakini huku tena kuna demon zingine ambazo uko katika ushirika nazo, kwa sababu uliingia katika matawi mbalimbali ya uchawi, lakini nyote mko tu ni wachawi.
Ndio maana taifa lilikuwa likielezwa kila mara, linaonywa kila mara kutenda mambo hayo ambayo ni mabaya. Ndio maana kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 8 mstari wa kwanza hadi 4 ni historia ya Eyume ambaye ni mama wa Kristo, Kristo wa ukweli. Yeye alikuwa pamoja na kakane ambao walileta mama yake wa Yohana Mbatizaji kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Walikuwa na utaratibu wa jioni kukusanyika na wanawake wenzao weusi na kuwafundisha, kuwafunza mambo ya neno. Sasa ikatokea wakati mmoja wamekusanyika, sasa kukajitayarisha kundi la wachawi wa kike, lakini pia pamoja na demoni ambazo zinaambatana nao katika lengo la kuja kuwasumbua, kuwaloga tuseme. Ndio maana nasema jioni moja ya Ebwengindi, yani mwezi kamili, katikati ya msitu wenye giza karibu na mbuyu mkubwa, wachawi wa kike walisujudu kuelekea kwenye mwezi wa ajabu kwa kuita Ewekedi Bonde ne Mampo, yani mungu wa kike wa uongo, demoni ya mwezi, tunafunga mabano, ya wazungu na damu mchanganyiko metisi. Ghafla moto moshi mzito mweupe wenye harufu mbaya ukatokea, na katikati ya moshi huo zilionekana wingi wa dimoni za kike chatu, dimuti, majeshi majini na dimoni reptilia, yani dimoni za kidini katika umbo la dragoni za daraja la juu. Hai, hii. Yaani wanawaambia kwamba hawa wanawake walikuwa wachawi kweli kweli wa daraja no, sio wa daraja la kwanza, lakini walikuwa hatuwezi tukasema kwamba ni wa kwanza na kwa no, lakini walikuwa katika uchawi wa hali ya juu, kwa sababu ili kwamba upate hizi aina za demon ambazo zimetajwa hapa, wao walikuwa na uwezo wa kuziona. Nitarudilia tena, katika moshi huo zilionekana wingi wa demoni za kike chatu nasema chatu ni demoni eh? Dimuti, yani majini na demoni reptilia ambazo ni demoni za kidini katika umbo la dragon. Hapana tu, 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 tunyoka ambazo mnatuona no, ni aina za dragon za daraja la juu. Ina maana kwamba wanawake walikuwa mbali sana katika uchawi. Kuhusiana na hizo demon dragon, ndani ya Biblia za kisasa, ndugu zangu, watawaelezea kuhusiana na historia ya huyu watakaita Musa. Watasema kwamba Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai aende kuokoa wana wa Israeli walio katika utumwa nchini huko Misri. Hii historia tumeshaonyesha kwamba haijawahi kuwepo. Huu utumwa wana wa Israeli nchini Misri haupo kabisa, na vithibitisho vipo ndani ya Biblia na mafundisho yapo hadi muda huu. Lakini katika matukio watawaambia kwamba ilifika wakati ambapo Musa alimwambia Mungu, sijui ni maneno gani tena, sikumbuki vizuri, lakini ilifika wakati ambapo Mungu akamwambia kwamba uko na nini mkononi? Akasema niko na fimbo. Tupa hiyo fimbo chini. Akaitupa ikageuka kuwa nyoka. Musa akashangaa, akasema, hey! Akashangaa. Lakini wanamwambia kwamba Musa huyo alijua maarifa yote ya Wamisri kwa sababu alikulia huko. Swala hili la kutupa fimbo chini na iwe nyoka be, kwa nini hilo linamsumbua? Kwa sababu mnaposoma nani Biblia wanamwambia kwamba wakati ambapo walianza kupimishana sasa nguvu, wale wachawi kwa mujibu wao wa magician wanani wa Farao walitupa nao pia walitupa fimbo zao chini pap, zikageuka kuwa nyoka. Na Musa naye pia akachukua fimbo yake akatupa chini, nayo pia ikawa nyoka. Alafu fimbo ya Musa ambayo ni nyoka ikameza wale nyoka wengine. Hapa na hizi historia nilikuwa nazipenda sana. Hapana, huu ni ujinga mtupu, huu ni ujinga mtupu. Fimbo ni mti ambao umekata mkatengeneza vizuri hauna uhai. Namna gani kitu ambacho hakina chochote kile kinaweza ikawa kikageuka kuwa? Ndugu zangu, Yani mulikuwa mnaingizwa, yani tulikuwa tunaingizwa katika mambo ya kichawi bila watu kujua. Haiwezekani, haikuwaji na haiwezi katokea fimbo ikabadilika kuwa kitu ambacho kina kiumbe ambacho kina uhai. Hivi mnajua fimbo be. Hapana, hapana, tuliingizwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu mwelewe kwamba ni hao wote, utasikia mtu anasema ha, mimi nilikuwa mchawi, nilikuwa nageuka kuwa nyoka, nageuka mara kuwa paka, nageuka kuwa nyau, nageuka kuwa simba. N'importe quoi. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu kingine. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno, ni mwongo. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu kingine, hilo haliwezekani. Ndio maana wewe ni wa pekee. Hakuna wawili watatu ambao utawaona katika hali inayoonekana ambao ni wanafanana na wewe. Mnaweza mkafanana, lakini sio wewe. Ili kwamba wewe upate kuwepo, lazima kuwepo mama yako na baba yako. Bila hawa watu wawili wewe haupo. Sasa utageuka kuwa nyau namna gani? N'importe quoi. Nyau ndio amekuwa baba yako na mama yako. Ndio maana mambo ya kiroho watu hawajui namna gani. Kwa hiyo ile hadithi yote kwamba Musa alitupa fimbo na mambo mengine kwamba ikageuka kuwa nyoka, mutaenda kusikia ni nini ambacho kilitendeka, sio huu ujinga ambao walitulisha sana katika hizo dini, na wengine hadi muda huu bado wangali wanaamini kwamba ndivyo ilivyo. No, tuondokane katika hizo taarifa ambazo hazina hata mashiko. Tunaendelea kusoma. Demoni hizi za kike ziliingia katika miili ya wachawi wa kike kupitia mlango ulio wazi ili kuwamiliki, kuna mabano, kuishi pamoja kichawi. Dakika chache baadaye, wachawi wa kike walitoka kifumbo za kimafumbo, kumrazi, kutoka katika miili yao ya kimwili katika roho na kuja kwa Kakane na Mimi ili kutunyamazisha. Kwa hiyo walikuja kwa Kakane ambaye wataita Elizabeth, na kwa Mimi anayeelezea hapa ni nani? Ni Eyume ambaye ni mama wa Kristo, yaani mama wa kweli wa Kristo. Hapana huyu Yesu wenu ambaye anakosa adabu, anamkosea mama yake adabu. Mara tatu alimkosea mama yake adabu. Niwatajie, mara tatu anamkosea mama yake adabu. Nasema mara tatu anamkosea mama yake adabu. Mara ya kwanza wazazi wake wanamtafuta, kumbe ameshaingia ndani ya hekalu. Walipomuona wakamwambia, mbona umeondoka hujatuambia? Wengine, hey, mwanamke, haujui kama muda huu unatakiwa kufanya mambo ya baba yangu aliyenituma mambo kama hayo? Mkosa adabu. Mara ya pili mama yake anamwambia, mwanangu, divai imeisha. Mwanamke, mda wangu haujafika. Mama yako ambaye amekuzaa unamuita mwanamke, mkosa adabu. Sasa kama muda wako haujafika, kwa nini ulibadilisha maji kuwa divai? N'importe quoi, mkosa adabu. Ya tatu, ndugu zake, watu walikuja wakamwambia, ndugu zako, mama yako, ndugu zako wako mje wanakuita, sasa wanakutafuta. Alijibu namna gani? Ndugu zangu, mama zangu ni wale wanaosikiliza kama maneno, kama wanaotii sheria za Mungu au za mengine. Ina maana mama yako hakuwa anatii sheria za Mungu wako? Kwa sababu n'importe quoi. No, hicho ni kiumbe ambacho kiliundwa tu, hakijawahi kuwepo. Kitabu cha Jamii Tofauti za Demon ndani ya Kalata Ndimsi sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi tano nasema hivi: Kundalini. Mnajua kundalini eh? Kundalini ni nishati yenye nguvu ya kichawi, kuna mabano ya kidemoniaki, tunafunga mabano, inayopitishwa na demoni reptilia. Aha, kuna mabano nyoka, zenye nguvu za daraja la juu zinazogawanyika katika vikundi saba. Nishati hii ya kichawi hupitishwa kwa mwanaume au mwanamke, kuna mabano, anayefanya mazoezi ya yoga na mambo mengine, tunafunga mabano, kupitia sehemu ya kuingilia iliyo chini ya uti wa mgongo. Kwa wale wote pia wanaokubali yoga ya kundalini, nishati hii ya kichawi huwaingia kisiri, kisha hubaki katika hali ya kupumzika. Yaani nyinyi mnaofanya mambo ya yoga inatuliza akili, inatuliza nini, kuko demon reptile ambazo ziko nyuma. Mnakaa hivi, sijui mnaweka mikono hivi, alafu nakwambia kwamba jitahidi kwamba kichwa kiwe fit, alafu nakaa hivi mumeingizwa demon ndio zitakuja kuchukua nafasi, kwa sababu unapoweka kichwa kiwe fyu, ili kwamba demon yenyewe hii sasa ijiingize sasa ndani mwako. Nishati hii ya kichawi iko kati ya sehemu za siri na mkundu, katika kiwango cha msamba chini ya uti wa mgongo. Demoni saba reptilia husambaza nishati hii ya kichawi kwa kuizungusha kama nyoka. Ndio maana wengi watasema kwamba oh, jicho la tatu, oh, kwamba hii ni jina panda, vrr, jicho la tatu piu, n'importe quoi. Mungu katika mambo ya nani na yeyote ambaye anayetenda hivyo mambo ya yoga kundalini, na yeyote anayeidhinisha kusema kwamba haina shida, wanaweza wakafanya, haina shida, nyote mmepagawa na demon reptilia. Demon hizo saba katika kila mwili huchukua umbo la gurudumu kwa kusambaza nishati hii ya kichawi, na ibada hii ya kuzungusha demoni hizi saba inaitwa difio lalemba, difio lalemba ambayo wataita chakra. Haya mafundisho yapo. Kwa hiyo mambo ya yoga, kundalini, wote chakra, uchawi mtupu, demon ndio ziko pale, reptilia. Ubishe ni tatizo lako, umeshaambiwa, unaweza ukaendelea, no problem, lakini ujue kwamba ni uchawi unaofanya. Wengine wanasema kwamba tunafanya hivi, natoka nje ya mwili. Unatoka nje ya mwili uende wapi? Unajua unakoelekea na kwa nini uende? N'importe quoi. Kipengele cha nne, demon reptilia nusu mwanadamu. Aha, demon reptilia nusu mwanadamu. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 11 mstari wa 27 inasema jengu, yani nguva ya 24 ilikuwa kama nyoka mkubwa, nusu nyoka nusu mwanamke mzungu, ikiwa pia ya jamii ya demon reptilia. Nikupenda kuambia kwamba wale wote ambao watawakilisha demons zikiwa na rangi ya mtu mweusi wako katika kosa. Hakuna demons iliyo nyeusi, hakuna demon iliyo na rangi nyeusi. Hilo mlielewe vizuri. Na hapo ndipo nikaelewa sasa kwa nini wakati nilipokuwa bado mdogo, unapoota ukasema kwamba umeota wazungu, wanakuambia we mtoto umeona mambo ya mapepo ya majini. Sikuwa naelewa kwa nini, kwa sababu hakuna demon, ingawa hakuna demon iliyo ya rangi nyeusi, haipo. Kitabu cha Esombe sura yake ya 4 mstari wa 2 hadi 10 nasema, wakati wa safari asubuhi na mapema, urambazaji ulikuwa hatari. Mimi Esombe kisha nikasema, na wasii ndugu zangu, mjipe moyo, kwa maana hakuna hata mmoja wenu atakayeangamia. Mutatedi alinitokea kabla ya safari hii. Ndiyo sababu muwe na uhakika, kwa sababu nina imani hii katika Luba. Tunatakiwa kutua kwenye kijiji moja cha ajabu cha Wasembenge, yani Afrika Magharibi. Muda mrefu ulipita, kisha tukavunjikiwa meli wakati wa usiku karibu na msitu ulio kilomita chache kutoka katika kijiji maarufu cha ajabu. Wote tukakusanyika karibu na moto mkubwa wa kuni ambao tulikuwa tumewasha, kwa sababu matone machache ya mvua yalikuwa yakinyesha na kulikuwa na mbu. Ghafla upepo ulianza kuvuma kwa nguvu sana, kelele za ajabu, vicheko na vilio vikaanza kusikika msituni, na hapo dimoni za kike reptilia zilitutokea. Ish. Zilikuwa dimoni mseto za kike za kutisha sana, ambazo nywele zao zilikuwa nyoka waliounganishwa. Unaambiwa yani nywele zao zilikuwa ni nyoka. Sasa mwili wao sasa ni kitu gani? Sisi wengine, hata wengine unaona hata nyoka ambaye amefariki, mtu anaenda anakimbia, anafikiri labda anamfuata, amesha fariki, hata unamwambia kwamba amekatwa kichwa, sema ni nyoka huyo. Unaogopa. Sasa hapa ni demons ambazo kwanza hiyo demons kichwa tu kwanza ni nyoka ambazo wanajua ni vichwa vya nyoka. Sasa yenyewe sasa hatujaongelea. Kila mmoja wao alikuwa na nyuso za wanawake wazee wazungu wenye ubaya wa kuchukiza. Ish. Oh. Mwonekano wao kuanzia kiunoni kwenda chini ulikuwa kama mwili wa nyoka mkubwa boa. Ndugu zangu, kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba reptilia nusu wanadamu kweli ziko duniani. Utofauti ni kwamba, sikilizeni kwa makini, utofauti ni kwamba katika kila kitu ambacho unachokifanya hapa katika hali inayoonekana, ujue kwamba nyuma yake kuna roho ambayo itaambatana na hicho kitu ambacho unachokifanya. Kipengele cha tano, demon reptilia, kundi la tatu la demon. Hizi ni demon reptilia za nchi kavu, ndugu zangu. Hatuongelee kuhusiana na demon reptilia ndani ya bahari. Hapana, ni nchi kavu. Tunaenda katika kitabu cha Jamii Tofauti za Demon sura yake ya kwanza mstari wa 35 hadi 51, nasema hivi: kuna aina na jamii kadhaa za demon reptilia zenye mwonekano, nguvu na uwezo tofauti. Katika kundi demon reptilia tunapata hasa demon za kidini. Kwa hiyo katika demon za reptilia zilizo nyingi miongoni mwa demon hizo ni demon za kidini. Ina maana kwamba kuna demon zingine ambazo ni reptilia ambazo si demon za kidini. Katika nyakati za kale, wakati wa enzi ya Busi mwenye nguvu, sikilizeni sasa, ndio haya ambayo tulisema kwamba ndani ya Biblia za kisasa walichukua historia wakasema kwamba Musa alitupa fimbo ikageuka kuwa nyoka. Wale wasaidizi wa Farao nao pia wakatupa ikawa nyoka, nyoka ya nani ya Musa ikameza nyoka. N'importe quoi. Bon, twende katika uhalisia. Katika nyakati za kale, wakati wa enzi ya Busi mwenye nguvu, wataalamu wa sayansi ya uchawi walianza kuziita demon reptilia, kuna mabano, demon za kidini, tunafunga mabano, katika umbo la dragon, pamoja na wingi wa demon za kivita na dimuti majeshi jini. Kwa hiyo hawa wataalamu wa kichawi walifanya incantation, sijui mnasema namna gani, maombi ya kuita hizo demon. Sio kwamba walichukua fimbo wakatupa chini, no, na haikuwa Misri, no. Demon reptilia katika kundi la demon za kidini kimsingi ni zile zinazowapa msukumo kuwapotosha na kuwafundisha watu mafundisho ya uongo. Ndio hayo ambayo mupo ndani ya dini zote, imani zote ambazo ni tofauti na ukweli. Hayo ndio mambo, ni demoni zenyewe hizo reptilia ziko chini. Narudilia tena, demon reptilia katika kundi la demoni za kidini, kwa sababu kuna demoni za reptilia ambazo si upande wa kidini. Kimsingi ni zile zinazowapa msukumo kuwapotosha na kuwafundisha watu mafundisho ya uongo. Kuna pia zile demoni za scientific. Hizo demoni za nani za kidini tena ndio zinafanya kwa wanasayansi ni demoni hizo hizo za kidini ndio zinawavuvia tena kuhusiana na uongo. Miongoni mwa demoni reptilia, Busi alifanya namna gani? Wale wanaopenda kujua historia, yaani Busi wakati hao watenda sayansi wa kichawi walipoziita kwa kufanya incantation hizo demon dragon, Busi naye pia aliita, akaita, kukatokea dragon ya mbinguni. Hizo demon zote zitakuwepo, hazijakimbia, n'importe quoi. Miongoni mwa demon reptilia kuna mabano, wakati mwingine za ardhini, zile zinazokuja kwenye uongozi ni demon nyoka dragon. Kwa hiyo hey, katika aina mbalimbali za nani za demon reptilia pia kuna aina tofauti. Kuna demon reptilia nyoka dragon na kuna demon reptilia dragon. Mwelewe hivyo pia, zina nguvu za ajabu na za kutisha sana. Demon nyoka dragon Demon nyoka dragon. Kwa hiyo kuna demon nyoka dragon na kuna demon dragon, ni vitu viwili tofauti. Demon nyoka dragon ni wataalamu wa umiliki wa kiroho, wao wanamiliki kiroho, wanakumiliki wewe. Kuna mabano, ndivyo ilivyo hata demon dragon. Kuna nyoka watatu na joka, na vivyo hivyo kwa demon dragon. Wana uzoefu mkubwa na hasa katika kufungua milango inayoongoza kwenye roho ya mtu au mnyama ili kumtiisha kiroho. Demon dragon mara nyingi huhusishwa na demon reptilia, ndivyo nilivyosema na mwelewe vizuri. Demon nyoka dragon na demon dragon hapo awali zimetumia mamlaka yao katika enzi tofauti na ustaarabu wa kale, lakini zinaendelea kufanya hivyo hadi leo. Demoni chatu ni demoni wabaya sana. Ina maana kwamba kuna demoni wabaya, lakini wao tena ni wabaya sana, ili kuwaonyesha kwamba hakuna demoni nzuri. Wa jamii ya demoni za kidini mara nyingi hufanya kazi kama wapatanishi kati ya demoni za ukoo na wachawi wa kiume na wa kike. Wanapomiliki mtu, mtu huyo huishia kuitwa mchawi, mpatanishi, chatu wa kike, pitia, mtabiri, mwonaji na mengine mengi. Demon chatu huwafanya watu waamini kwamba wafu, kuna mabano, wasiojulikana hawajafa. Unaona, ndivyo nilivyowaambia hizo demon hizo ambazo ni demon chatu, demon reptilia, hizo zinawafanya watu waamini kwamba wafu hawajafariki, kwamba wafu wanaweza kuzungumza na walio hai, wanashirikiana na demon za ukoo ili kuwapotosha watu vizuri zaidi. Kwa hiyo maana nikawaambia kwamba hizo ziko pamoja. Demoni chatu ambazo ni reptilia zinatembea sana, zinafanya kazi pamoja na demoni za ukoo, kwa sababu hizo za ukoo ndio zitachukua umbo aidha zitachukua mwonekano wa yule ambaye aliyefariki. Sasa wao watawapatia watu hayo mafundisho kusema kwamba mtu ambaye amekufa hajafariki, yupo tu. Unaona mambo kama hayo. Pia ni kwa sababu hii kwamba watu walihonywa mara kwa mara kwa nyakati tofauti, yaani kutokuwa na mahusiano na demon chatu kupitia wachawi na wengine. Kutotii sheria ya neno la Luba pia hufungua mlango kiroho kwa demon chatu. Hai, yaani kutotii sheria za neno la Luba pia inafungua mlango kiroho kwa demon chatu, na matokeo ya kutotii huku ni kumilikiwa kichawi, yani demoniac. Hivyo yeyote anayejiruhusu kupagawa na demoni yoyote, hii ni kusema mtu huyo kwa kosa lake alivunja ulinzi wake, maana yake alipindua ukuta kiroho. Isipokuwa demoni za ukoo, demoni chatu mara nyingi huingilia kati upande wa menguma, madiba, yani nguva za majini, na dimuti, majeshi, yani majini. Katika nyakati za kale ilikuwa ni lazima kufanya uchawi wa mababu ili kuita demon reptilia fulani. Ndivyo walivyokuwa wakifanya wachawi. Demon reptilia mseto, nusu binadamu, kuna mabano, hawana mihili ya kimwili tena. Ndivyo tulivyosema, wako hatari sana, wa kutisha na wapenda vita. Ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba demon reptilia mseto, nusu binadamu, hazina mwili wa kimwili. Mwelewe vizuri. Kwa hiyo wakiwaambia kwamba kuna mwanasiasa fulani anabadilika, huyu ni reptilia, kwamba labda huku mnaona tu ni mtu lakini ndani kumbe ni mnyama au mengine. Hapana, huu ni uongo, hilo halipo. Sikilizeni kwa makini. Demon zilizo na mwili za asili ambayo ni mseto, hizo hazina mihili. Zilizokuwa na mihili, kumrazi, kwa sasa hivi miili hiyo iliangamizwa, zinabaki ni roho. Bali sikilizeni, bali kuna wengine ambao wapo wana mihili lakini sio demon. Sijui kama mnaelewa vizuri. Ni rangi zingine ambazo ni tofauti na watu weusi. Wao na demon wanaungana kwa sababu wote wana wazazi wamoja.
Hivi mnaelewa vizuri? Mtaenda polepole. Wale ambao mtahita rangi zingine tofauti na watu weusi, kumrazi, wale ambao ni tofauti na watu weusi wana miili kama nyinyi. Naposema miili sijasema rangi, lakini wao pia wana uhusiano na hizo demons, kwa sababu wote wanachangia baba mmoja, yaani ni wadogo zao na demons katika lugha nyingine, kwa sababu malaika walioanguka walikuja kutembea kwanza na baadhi ya wanyama, kukazaliwa demons. Tena hao hao malaika walioanguka wakaja kutembea na baadhi ya wanawake, kukazaliwa wazungu. Kwa hiyo wanachangia baba mmoja, lakini mama ndio tofauti. Kwa baadhi mama yao ni wanyama wenyewe huko, na wengine mama zao ni weusi. Huu ndio tofauti ambao uko, ndugu zangu, hili mnatakiwa kulielewa vizuri. Kwa hiyo wana umbo kama lenu, mnawaona kila siku, mnafanya nao kazi, mnakula nao, mnacheka nao, na mnaona kile wanachokifanya katika hali inaonekana. Lengo lao ni nini? Ni vita dhidi ya watu weusi, kuchukua maeneo na kuweka sheria zilizo kinyume na maumbile. Kwa hiyo mseto uliofanyika kati ya malaika na wanyama, miili yao iliangamizwa pamoja na nafsi zao. Lakini mseto uliofanyika kati ya malaika walioanguka na wanawake, huu mseto haukuangamizwa miili yao, na ndio maana tuko nao kwa wakati huu. Hivi sijui kama naelewa vizuri. Tuko nao kwa wakati huu, rangi zingine tofauti na watu weusi. Demoni mseto zipo miongoni mwetu, ni kweli, katika maisha yetu ya kila siku zipo, katika kutafakari kwetu, katika maamuzi yetu, katika yote tunayoweza kuyafanya zipo, bali hazina miili ya kimwili, ila wengine wana miili ingawa si demons. Hivi mnaelewa vizuri? Wengine wana miili lakini wao sio upande, hawaitwi demons, ila wote wanaungana na demons katika lengo moja, kuwakandamiza watu weusi, kuwaweka katika utumwa na kuhakikisha kwamba hesabu inayojulikana, idadi inayojulikana isipate kutimia. Ndio maana mnayaona, ndio hao wanapiga njama, wanaleta dini kwetu nyumbani. Lengo ni nini? Watu weusi wafariki katika kifo cha kiroho, wakifikiri kwamba wanamwabudu muumba wa kweli, kumbe wamepotezwa kweli kweli. Je, reptilia tuko nao? Ndiyo, tuko nao. Reptilia ziko aidha wako miongoni mwetu, lakini hawana miili ya kimwili, ila kuna ndugu zao ambao wao sio demons, wao wana miili. Tuko nao miongoni mwetu, wako nasi miongoni mwetu, na lengo lao ni moja, na lengo la kuzaliwa kwao ilikuwa tu ni moja, ambalo ni lile lile tu kama kuzaliwa kwa demons, kuhakikisha kwamba hiyo idadi isitokee. Kwa hiyo wewe ambaye bado unashikwa katika hizo dini ambazo zimeletwa na hao ambao nimewataja, angalia mara mbili. Na wewe ambaye unakuja nawe pia kwamba tutoke katika hizo dini sasa twende kwenye kuabudu babu na mengine, jitafakari vizuri. Huko ambapo unapenda kuwapeleka watu sio kuzuri. Ukweli uko hapa, nje ya ukweli hakuna wokovu. Nasema, narudilia na kaza maneno, ujifariji ulipo, lakini nakwambia hakuna wokovu sehemu nyingine tofauti na ukweli ambao unatoka hapa. Ndivyo ilivyo. Luba anaendelea kujitukuza.